Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wanasema maendeleo hayana chama. Mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji, lakini mshabiki wa Young Africans naye alikuwa mmojawapo. Simba ushindi wa mabao 5, lakini na alama 3. Bwana, maendeleo hayana chama. Umeuangalia mchezo wa mnyama, amepata alama 3. Mchezo ulikuwa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Wanatakiwa Simba wapongezwe kwa namna ambavyo walivyojitoa, walipambania pointi 3. I think ni mechi yao ya tatu ya kipolo, wamebakiza mechi moja, kwa hiyo wamekula vipolo vyote vimepashwa havijachacha. Kwa hiyo Simba amecheza vizuri sana. Yeah.
Umekuja kumtazama mnyama, ameondoka na alama 3, lakini kubwa zaidi imekuwa ni performance ya Jean Charles Ahoua. Huyu Jean Charles Ahoua ndio yule ambaye alikuwa anafananishwa na Aziz Ki, umemuona?
Jean Charles Ahoua ni next level, anacheza vizuri sana. Kibongo bongo, yani mchezaji kucompare maybe pale pale Simba, sio timu nyingine tofauti na Simba. Kwa sababu anacheza vizuri sana. Sijaona mtu ambaye wa kumkaribia ukaribu wake, yani kwa ubora wake. Kwa hiyo
Yupo Stefan ambaye alikuwa anafananishwa huku kwamba ni wazi Ahoua msimu huu ni bora kuliko Aziz Ki.
hapana, watu walikuwa wanafananisha kutokana na mapenzi tu, mahaba, lakini sio uhalisia kwenye uwanja.
Uhalisia unasemaje?
Uhalisia kwenye pichi, Jean Charles Ahoua ni level nyingine. Tukiangalia
Tutumie kauli kwamba uhalisia kwenye pichi ya Ahoua ni bora kuliko,
Ahoua ni bora mara 100 ya Aziz Ki.
na naomba urudie kwamba
Yaani Jean Charles Ahoua ni bora hata mara 100 kuliko Kiazizi.
bana, kwa nini umeongea hiyo kauli lakini performance ya Ahoua imekushawishi kiasi gani?
Performance ya Ahoua sio leo tu. Unajua Ahoua ndo aliwavusha Simba kutoka nusu fainali kwenda fainali. Na Ahoua huyo huyo tukiangalia kwenye ligi na ndo mchezaji ambaye ana magoli mengi. Tukiangalia takwimu ya assist naye yupe pia yumo. Kwa hiyo ana namba fulani nzuri ambazo zinashawishi watu wa soka kuamini kwamba huyu ni mchezaji mzuri kuliko mchezaji mwingine ambaye wanamlinganisha naye.
Tuseme kwamba ni MVP wa msimu huu.
Yeah, of course, yani tukitaka kuzungumza ukweli bila kuogopa, yule jamaa ndio mchezaji ambaye anastahili kuwa MVP ya msimu huu.
Stefan Jean Charles Ahoua anastahili.
Ahoua anastahili,
Na naomba urudie, Jean Charles Ahoua,
yani bila kinyongo kabisa. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini kwa namna ambavyo namwangalia Jean Charles Ahoua ndo MVP wa msimu huu. Katoka Ivory Coast kama MVP, kaja Bongo anakuwa MVP vile vile.
hii ni ishara gani?
Hii
Kwamba Simba amepatia kwenye usajili?
ni ishara kwamba Simba hawakuwa wanatania kwenye usajili. Walisajili wachezaji wenye umri mdogo mdogo, lakini wakawa wanaangalia zaidi quality ya wachezaji, sio jina kwamba labda na jina kubwa kama tulivyofanya sisi wakina Chama na wakina Baleke. Wao walibezi sana kwenye miguu na uwezo ambao kuona goli mchezaji.
Tuseme kwamba aliyemleta Ahoua pale Simba ni wazi kwamba hajafeli kumsajili.
Moja kwa moja peponi.
Aliyemleta Ahoua Simba,
Moja kwa moja peponi. Ahoua ni mtu na nusu.
Ahoua
Sio tu Ahoua, Kibisawala alomleta. Hebu angalia amekuja katikati ya msimu, lakini angalia namba zake, jinsi ambavyo watu wanavyowakimbiza. Haogopi mabeki, anakufuata kwenye boksi. Kibisawala anacheza vizuri, tukirudi Ahoua anacheza vizuri, Ateba, Mukwala, yani wote. Huyo Budo ndo balaa, of course.
alama 3 amenyakua leo. Simba ni wazi wanautaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu.
Kwa namna ambavyo msimamo ulivyo na mechi zinavyoendelea, naona kabisa Simba wako serious na hili jambo, wanaotaka ubingwa. Na wakimaliza kiporo chao Jumapili, ina maana mechi zitakuwa sawa, sisi na wao Simba. Kwa hiyo mechi zikishakuwa sawa, tofauti ya pointi itakuwa ni moja. Pointi ikishakuwa moja, inatakiwa sisi tucheze na Simba ili aonekane nani bingwa mwenye pointi nyingi, aweze kutangaza ubingwa.
Nyie mnatakiwa kucheza na Simba, viongozi wanasema kwamba hii ngoma ngumu, hawachezi. Kama mshabiki wa Young Africans, ungependa viongozi wako timu wapeleke Juni 15 dabi ichezwe?
Kwenye mpira situletee siasa zao, tukacheze mpira tuone bingwa nani achukue.
Ukiwa kama mshabiki wa Young Africans kwamba
Yani kwenye mpira wasituletee siasa zao za nje ya uwanja. Tulete timu uwanjani, tuangalie dakika 90, wamkabe Mpanzu, tumkabe mchezaji wao, tuone nani bingwa, achukue bingwa kiuhalali kabisa kwa pointi nyingi, sio zile za kulilia za mezani.
Kwamba viongozi wako umezungumzia kwamba wanafanya siasa kwenye hili.
Wanaleta siasa kwenye mpira, sasa haitakiwe, kwa sababu issue ilikuwa wazi kwamba hakuna ambacho kinajificha. Tarehe 7 Simba ameenda kufanya mazoezi uwanjani, wamezuiwa, wakaripoti kwamba hatutopeleka timu uwanjani kwa sababu za msingi hizi hizi mpaka hapa. Na pia bodi ya ligi pia akajibu barua ya Simba akasema kwamba mechi itaahirishwa kupangwa tarehe nyingine kwa sababu za kiusalama.
Imepangiwa sasa Juni.
Tarehe imepangiwa. Sasa sijajua viongozi wetu wanabezi kwenye pointi gani ya kukataa kwenda kucheza na klabu ya Simba.
Wanasema wanataka sheria na kanuni zifuatwe.
Sheria za kanuni zifuatwe zipi za kufuatwa? Kwa sababu tunaona kabisa kila kitu kiko wazi. Hakuna kama kimejificha. Hakuna mtu wa kumtupia lawama, hakuna kichaka hapa. Tupeleke timu uwanjani, tusiogope ubora wa wachezaji. Huu ubora upo. Inawezekana mtu akawa bora lakini tukacheza naye tukamfunga vile vile.
Mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara umeziona.
Mnyama unampa asilimia ngapi za kunyakua ubingwa?
Mnyama bwana, mnyama nampa asilimia 95.
Mnyama?
Nampa asilimia 95.
Bwana, wewe mshabiki wa Young Africans unajua.
Mimi ni Yanga kabisa, lakini mnyama nampa asilimia 95 za kunyakua ubingwa.
Kufanyaje? Wa ligi kuu soka Tanzania bara. Alafu Young Africans
Young Africa nampa asilimia 5 of course.
na naomba urudie kwamba mnyama
Yaani mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo ligi imekaa, Simba nampa asilimia 95. And then sisi Yanga ni asilimia 5.
bana, mbona umefika mbali sana?
Ni kwa sababu hatutaki kucheza. Yaani kama hataki kucheza nampa asilimia 8. Maybe au anadanganya, anaudanganya umma kwamba atupeleke timu uwanjani, lakini ashtukize atupeleke timu uwanjani. Lakini kama tupeleka basi ni moja kwa moja, ni tena sio kwa pointi 3 au 4. Sasa ubingwa kwa pointi sio chini ya pointi 10.
Kwamba mnyama msimu huu amekuwa bora zaidi.
Tunaona Simba amekuwa bora.
Simba ni bora?
Simba amekuwa bora kuliko timu yetu.
Naomba urudie kwamba Simba
Simba amekuwa bora mpaka sasa hivi kuliko timu yetu ya Young Africa. Nimeangalia takwimu ya wachezaji, nimeangalia performance ya matokeo na vitu vingine zaidi. Yeah.
lipi la kuambia viongozi wako kuelekea Juni 15?
Juni 15 bwana, viongozi wangu please please, tunawaheshimu na kuwapenda. Msituletee mambo ambayo hayaeleweki. Pelekeni timu uwanjani, nyinyi tunawaamini na kuwa pelekeni. And then
Kwamba mnataka dabi ichezwe. Wewe ukiwa kama mshabiki wa Yanga unataka dabi ichezwe.
mimi binafsi nataka dabi ichezwe. Nataka dabi ichezwe kwa maana ya kwamba apatikane bingwa ambaye ametoka kwa jasho. Za mezani au ichezwe alafu Simba.
Tumezungumza mengi ya kimichezo mimi na wewe na tumeamulika mengi ya kimichezo. Umewasikia wabunge jana wamesema kwamba ni kama wao pia walikuwa wanasema kwa nini unapanga tarehe ya dabi ikiwa uchunguzi hakuna. Wabunge wanasema kwamba wanataka uchunguzi. Uchunguzi gani umefanyika?
Wabunge wasituletee siasa kwenye mpira, ni vitu tofauti. Yaani mpira na ubunge ni vitu tofauti. Wabunge wao wana sheria zao na mipaka yao, hawataki kuingilia kwenye mpira. Mpira una sheria zake na mipaka yake vile vile. Kwa hiyo wabunge kama wabunge wa discuss masuala ambayo wanadili kuscuss nayo. Watakiwa discuss masuala ya kimichezo kiujumla, sio mechi ya Simba na Yanga. Ukidiscuss mechi ya Simba na Yanga it means kwamba wewe unataka utoe maamuzi kwamba hili na kumbe kitu ambacho hakitakiwi. Waachie bodi ya ligi au TFF waangalie, wafanye uchunguzi, wakishajiridhisha watatoa tamko, mechi itakuwa.
Na wewe unataka dabi ipigwe ukiwa kama mwana Yanga.
Mimi binafsi nataka dabi ipigwe.
Bwana, shukrani.
Poa, asante sana. Mpira ni vitu tofauti, yaani mpira na ubunge ni vitu tofauti. Wabunge wao wana sheria zao na mipaka yao, hawataki kuingilia kwenye mpira. Mpira una sheria zake na mipaka yake vile vile. Kwa hiyo wabunge kama wabunge wa discuss masuala ambayo wanadili kuscuss nayo. Watakiwa discuss masuala ya kimichezo kiujumla, sio mechi ya Simba na Yanga. Ukidiscuss mechi ya Simba na Yanga it means kwamba wewe